Na viringo. Kwamba kanuni iko hivi, kwa mfano ungetoa aya inayosema hivi, ili Yesu awe mwana wa Mungu ni lazima huyu aseme. Ndio kanuni inakwenda hivyo, kwamba ili awe fulani lazima aongee fulani. Lakini akasema mwana nani huyu? Mwana wa Mungu. Ukimzaa, kwa nini haumzai kwa jinsi ya mwili?
Mwalimu Yohana 8:19.
Soma.
Yesu akajibu, mimi Yesu hamnijui, wala baba yangu hamjui.
Ndio. Aha. Mwana mimi baba yangu hamjui, endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu.
Ndio. Bwana pewe sifa. Kwa sababu mawazo yako wewe sasa unawaza kuhusu ngono, unajua ili kwamba mwambie Yesu. Msomaji, hasa tumuulize Mungu mwenyewe.
Nipo.
Hebu tuambie Mungu kuhusu Yesu kuwa mwanao, nani wa kusikilizwa? Ni Mariamu au Yesu mwenyewe? Kwa sababu Mathayo
Mathayo.
Kwa sababu tano ameweka msingi kwamba ili Yesu awe mwana wa Mungu ni lazima ongee Mariamu ndio awe mwana wa nani? Wa Mungu. Je, ni kanuni ya Mungu hiyo? Soma hiyo.
Mathayo ngapi mwalimu?
Kwa sababu tano Mathayo.
Rudia tena.
Mathayo 5, Mathayo 17:5 Mathayo 17:5 Mathayo.
17:5 Mathayo inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Nasemaje? Ndiyo. Ikisemaje? Ni naye mfanyeje? Msikilizeni yeye. Yesu anawaambia Yesu akiwaambia jamani, nini? Mungu baba yangu mumsikilize yeye. Wewe unasema tumsikilize Mariamu. Kaa naye wewe Mariamu, sisi tuko na Yesu. Sisi tuko na nani? Na Yesu, msikilize yeye. Haya sasa tumsikilize Mariamu.
Yeye
Nikamwambia Waislamu hivi, narudia tena mara pili kusema, mnaposema kuhusu habari za Allah, Waislamu pime akili zenu vizuri. Leo mnaambiwa hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hakuwa na nani? Hakuwa na mke.
ana mke.
Sawa. Alafu na Mungu tena anamwendea Mariamu ampe mimba bila kuwa na mume. Yaani kwa wanawake watia mimba bila mume anaweza, ila yeye kuwa na mtoto bila kuwa mke hawezi. Si mtihani huo? Yaani yeye Mariamu kumpa mimba ameweza bila kuwa na nani? Na mume. Kaweza Allah. Ila yeye kuwa na mwana mpaka apate mke. Si mtihani huo? Si na Mungu mwenye uwezo yote. Msomaji, rudia Yakobo 1:8 Yakobo, soma baba.
Nipo.
Yakobo 1:18 Yakobo. Soma baba aya. Kuzaa kwa Mungu jamani, sio kwa ngono. Kwa tunaongea na Waislamu, sinaongea kuhusu uwezo wa Mungu wa kuzaa bila mwana, wao wanakoma Mungu ana mwana kwa sababu mke hana.
Kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Jamani, sio kwa ngono, kwa neno la kweli, sio kwa ngono. Sinaongea kuhusu neno la kweli, nyinyi mnawaza kuhusu ngono. Hatuwezi tukaelewana. Andiko muda umekwisha. Asante wazee wa ngono.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu ni fupi sana, lina A na B. Ukitazama katika Biblia, wanafunzi wa Yesu wao walimtambua Yesu kama mwana wa Yusufu kwa mujibu wa Yohana 1:45 ambayo ilisoma hapa kwamba Yesu ni mwana wa Yusufu, walivyokuwa wakitambua wanafunzi. Na pia tukisoma katika Luka 2:48, Mariamu mama yake Yesu anamwambia Yesu wakati ni kitoto kidogo, walipoteana poteana njiani. Hamidu, uko tayari?
Naam.
2:48 nisomee.
Luka 2:48 nasema
Luka inasemaje?
2:48 kitabu cha Luka inasema hivi.
Ndiyo?
Naam. Inasema tazama, inasema na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Huyo ni Mariamu mama yake Yesu, anamlaumu mwanaye Yesu kwamba wewe mwanangu, mbona umetutenda hivi? Nini? Yesu alipotea, wakamtafuta kutwa nzima, ndio jioni wamempata, anamwambia mbona umetutenda hivi? Vipi?
Tazama, baba yako na mimi, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama, baba yako na mimi, na mimi tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni.
Swali sasa. Mariamu ndio anayejua baba wa Yesu. Kwa kawaida mama wote duniani ndio wanaojuaga baba wa nani? Wa mtoto. Ndio wanajuaga baba wa mtoto. Naomba munisaidie swali langu A. Ni aya gani katika Biblia Mariamu anamwambia mwanawe Yesu kwamba wewe baba yako ni Mungu? A. B. Ni pahala gani Yesu baada ya kuambiwa na mamake kashakuwa mkubwa sasa anahubiri hubiri, akawaambia wanafunzi wake kwamba nyie, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Asante.
Takbir. Nafikiri swali limeeleweka, mwenyekiti.
Asante sana. Swali tumelisikia na sasa nilete mwinjilisti na mwalimu Abel Shiliwa, dakika 5 za kujibu swali hilo.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi nashangaa, najiuliza walimu wakubwa kama hawa. Tunazungumza mada kuhusu uungu wa Yesu, kwa maana Mungu alizaa bila kuwa na mwana. Wanahoji Mariamu kuhusu kumzaa Yesu baba, kwa maana Mungu alikuwa mume wa. Sasa hoja gani tunaenda jamaa hizi? Kwa hiyo tunaomba aya hasa Mariamu, Yesu baba yako ni Mungu, kwa maana babake mzazi wa kumzaa. Jamani, ndio hivyo. Ameongea pandasha uwana wa Mungu wa Yesu, sio Mungu alikuwa na mkewe. Sio huyu hapa anahoji swali, wapi aya hasa Mariamu, Yesu babako mzazi wewe ni Mungu, alafu ni shekhe.
Inna lillahi.
Rudia andiko lake lilo Luka 2:48.
Inasema Luka 2:48.
Hoja hapa Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Kwamba Mungu alimuingilia Mariamu akamzaa Yesu, ama ni mwana wa Mungu kwa mapenzi yake Mungu? Ndio hoja hapa. Ukiniambia naomba Yesu baba yako, babake bibi za mzazi au? Soma hiyo aya.
Na walipomwona walishangaa kwa maana yake, akawaambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Akamwambiaje?
Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio. Ayaweka pause kidogo. Kama ikiwa hoja yako ni kuhusu baba, mimi baba yako kwa babake ndio Yusufu, ndio mzazi wake. Kwa maana ni mlezi. Endelea.
Inasema akawaambia,
Sasa akamwambiaje?
kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu?
Wakristo, haleluya. Anajibu Yesu, nyie vipi? Sio huyu mmzumanyie, baba mwenye hili jengo. Ngoja leo, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi tunaongea kuhusu mwana wa Mungu, wao wanawaza Mungu kuwa na mke.
Ina maana
Si balaa hili. Alafu Waislamu sasa kujiuliza. Waislamu wanasema hivi, Mwenyezi Mungu hana mwana, kisa hana nani? Hana mke.
mke.
Kwa ili awe na mwana awe na nani? Awe na mke. Dakika mbili nyingi. Mariamu alizaa bila kuwa na mume. Sasa kujiuliza, hivi yu Mungu uwezo wa kuwa Mariamu mimba zae bila kuwa na mume awe nao, ile kuwa na mwana mpaka awe na mke? Yaani Mungu uwezo kumtia Mariamu mimba azae bila kuwa na mume, Mungu uwezo wanao. Ile kuwa na bila kuwa mke uwezo hana. Mungu gani huyo? Yaani kwa Mariamu kumpa mimba ameweza, azae bila kuwa na mume, ile kuwa na mwana mpaka awe na mke. Huyo sio Mungu. Anakuja Mazinge anasoma anazikata 16:15 kitabu cha Mathayo kwamba wewe Petro ndio mwana wa Mungu, akaruka nenda kwako shetani, alafu mwalimu Mazinge. Kweli? Yaani hoja ya shetani alikataa kifo cha Yesu yapelekwa huyu wana wa Mungu. Si balaa hilo. Msomaji 17 ndio.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ndio. Endelea.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Asha Bwana, hayo hayatokupata.
Akisemaje? Ndio. Endelea.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyumba yangu Shetani,
Akamwambiaje? Kwa nini amekataa kifo cha Yesu? Ndio.
wewe kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Kwa nini? Sasa ile zungumza kifo cha Yesu aenda kwenye uwana wa Mungu, afu Mazinge huyo. Takbir. Akajenga swali lake A na B. Swali lake la kwanza, kuna hata Mariamu Yesu Mungu ni baba yako? Swali lake la pili, Yesu kuambia wanafunzi, jamani mimi ni mwana wa Mungu. Rudia Yohana 20:7 Yohana.
Yohana 8:20.
Yohana 20:17. Imesoma aya kibao. Kama hoja yako Bwana Pilingu kwamba Yesu babako ni Mungu, maana Mungu ni mzazi wake.
20:17.
Hoja sio hivyo.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Akamwambiaje? Endelea. Ukawaambiaje? Subiri, kwa akili zao hawa kwa Yusufu. Akili za hawa babake wanake Yusufu.
Ninapaa kwenda kwa Yusufu.
Endelea.
Naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Weka pause. Kwa akili za hawa manake babake na Yesu ambaye ni Mungu manake ni Yusufu. Kwa sababu kuna saba Yohana. Yohana, kwa sababu kuna saba Yohana. Sikiza anavyoongea na wanafunzi wake. Afa kama mazingira, kama mazingira.
Yohana
Naomba aya gani Mungu anasema Yesu ni mwanangu? Yaani ili Yesu awe mwana wa Mungu, maana Mungu aongee mwenyewe. Hawa naamini Yesu ni mtume wa Mungu kwa kuongea Yesu mwenyewe. Akiongea Yesu ni mtume, sawa. Yesu mwana wa Mungu, aongee Mungu mwenyewe. Yaani Yesu kuwa mtume kaongea mwenyewe. Mimi baba kanituma, nasema sawa, Yesu mtume wa Mungu. Mimi Yesu kanituma, sawa. Mimi mwana wa Mungu, Yesu hapana, hadi aongee Mungu mwenyewe. Soma hiyo aya.
Yohana.
Asante, asante, muda umekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Asante sana. Naona mjadala unaenda vizuri. Mwenyekiti, tunaomba swali la nyongeza.
Haya. Moja kwa moja bila kupoteza muda, Ustadhi Pilingu, swali la nyongeza au umeelewa katika kile alichokizungumza? Ukiwa umeelewa basi unatoa time kwa wenzako. Karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndichoona hapa ni malalamiko tu, kwa sababu ukishakuwa umekubali kuwa utajibu swali katika mdahalo kama huu ambao uko live, vizuri kuwaambia tu wenzako kwamba mimi swali hilo msinipe, mpeni mwingine, maji ni marefu, kwa sababu swali liko black and white. Ni pahala gani Mariamu anamwambia Yusuf kwamba Mariam anamwambia mwanawe Yesu ya kwamba wewe babako ni Mungu? Kuna kosa gani mzazi kumwambia hivyo mtoto wake? Hivi ni jambo baya kwamba wewe babako ni Mungu? Na tena angeondoa utata, kwa sababu tayari kushaonekana confusion huku nyuma. Wanafunzi walikuwa wanaeneza habari kwamba Yesu mtoto wa nani? Wa Yusufu, kwa mujibu wa Yohana 1:45. Wanafunzi wakasema, hebu rudia hiyo. Piga.
Naam, 1:45 kitabu cha Yohana inasema 1:45 inasema hivi.
Inasemaje?
Naam. Basi Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
Ndio. Ndio, tena inasema kwamba jambo hilo liliandikwa toka kwenye Torati na manabii ya kwamba Yesu
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Sasa ikiwa Biblia inamnukuu huyo Nathanieli akielezea kwamba kumbe kuna maandiko toka Torati kwamba Yesu ni mwana wa Yusufu, nyinyi mnapata wapi ushujaa hapa kuambia watu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa kama ikiwa hiyo taarifa ni sahihi, kinyume na hii iliyotolewa kwenye andiko hapa, basi ni sehemu mbili ndio zitamaliza ubishi. Sehemu ya kwanza, mama ndio anayejua baba halali wa mtoto. Wapi aliposema Mariam kumwambia mwanawe, wewe babako ni Mungu, ili akisikia huko barabarani wakimwita mtoto wa Yusufu, yeye aje hawa hawajaelewa. Ndio kitu ambacho takiwa Bwana Abeli akielezea hapa na si kulalamika. Lakini pia vile vile hoja nyingine nilosema kwamba ni pahala gani basi Yesu mwenyewe aseme kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Mbona hiyo sentence imejirudiwa hiyo ambayo ameelezea katika first person mwenyewe akijieleza. Kwa mfano alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Akasema mimi ni mzabibu.
Akasema mimi ni kondoo. Akasema mimi, mimi, mimi. Sehemu nyingi tu za mimi, mimi, mimi. Sasa kitu gani kilimzuia yeye kusema mimi ni mwana wa Mungu ili jambo liwe limekamilika kabisa? Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna majibu ya msingi, bali nilichoona kwamba ni ulalamishi. Amelalamika tu kulalamika kwamba maswali sio msingi, lakini inatakiwa ajibu swali lililopo. Kama ajui, waambie tu watu mimi sijui kama kuna andiko kama hilo, na wala sio dhambi, ili kuokoa time kwenda na mambo mengine. Asante.
Haya, inshallah. Nafikiri kwamba mwalimu amesimama pale pale. Kwa hiyo napenda kurejeshea microphone mwenyekiti mwenza.
Mwalimu Abeli nafikiri umemsikia. Hataki kuweka swali la nyongeza. Karibu.
Unajua kuna shida kubwa hasa ya uelewa na ufahamu. Unapojenga swali kwanza angalia msingi wa hoja imekwendaje. Umesema hivi, anayemjua baba wa mtoto ni nani? Ni mama. Manake umelenga wewe, babake mzazi wa Yesu awe Mungu, ndio yako wewe. Msomaji, Mariamu kabla ya kwenda kule aliambiwa nini na malaika?
Rabbi,
Luka 32 Luka. Soma hiyo aya. Sikiliza aya kwa makini hapo. Maana anajua. Kwa mfano, ingelikuwa Yesu amehoji swali, mama, baba yangu ni nani? Anambia baba yako ni Mungu. Sasa hajaji swali Yesu. Angehoji baba yangu nani? Maana anamjua. Soma hiyo aya msomaji. Luka 1:62 Luka. Sikiza aya, yeye anajua babake ni Yesu, kwa maana sio kama labda kwamba alimuingilia. No, haiko hivyo. Soma hiyo aya.
Aya ngapi mwalimu?
Luka 1:62 Luka
1:62 32 inasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
32. Nasemaje? Ndiyo. Kabla kuzaliwa, endelea.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Aha. Endelea.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume?
Ehe. Sasa nashangaa, nakwenda kumzaa huyu Bwana Yesu, mimi simjui mtu, mume yake nini? Hii nizae nimjue nani? Nimjue mume. Endelea.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Akamwambiaje? Malaika Mariamu, we kumzaa Yesu sio kwa njia ambayo anawaza piringu. Endelea.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Endelea.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndiyo. Nani? Ndo kanuni ya Yesu ilivyokuwa hivyo. Unapomzaa Yesu kwa staili atakuwa nani? Mwana wa Mungu. Ashaambiwa. Unahoji swali. Wapi sana anasema? Ah, bwana piringu. Kwamba kanuni iko hivi, kwa mfano, ungetoa aya inayosema hivi, ili Yesu awe mwana wa Mungu ni lazima huyu aseme. Ndio kanuni inakwenda hivyo, kwamba ili awe fulani lazima aongee fulani. Akasema mwana nani huyu? Mwana wa Mungu. Ukimzaa kwa nini haumzai kwa jinsi ya mwili?
Mwalimu Yohana 8:19.
Soma.
Yesu akajibu, mimi Yesu hamnijui, wala Baba yangu hammjui.
Ndio. Aha. Mwana mimi baba yangu hamjui. Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu.
Ndio. Bwana pewe sifa. Kwa sababu mawazo yako wewe sababu unawaza kuhusu ngono, unajua ili kwamba mwambie Yesu. Msomaji, hasa tumuulize Mungu mwenyewe.
Nipo.
Hebu tuambie Mungu kuhusu Yesu kuwa mwanao, nani wa kusikilizwa? Ni Mariamu au Yesu mwenyewe? Kwa sababu Mathayo.
Mathayo.
Kwa sababu tano ameweka msingi kwamba ili Yesu awe mwana wa Mungu ni lazima ongee Mariamu ndio awe mwana wa nani? Wa Mungu. Je, ni kanuni ya Mungu hiyo? Soma hiyo.
Mathayo ngapi mwalimu?
Kwa 7:5 Mathayo.
Rudia tena.
Mathayo 7:5. Mathayo 17:5 Mathayo 17:5 Mathayo.
17:5 Mathayo inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Nasemaje? Ndio. Ikisemaje? Ni naye mfanyeje? Msikilizeni yeye. Yesu anawaambia Yesu. Akiwaambia jamani nini? Mungu wa baba yangu mumsikilize yeye. Wewe unasema tumsikilize Mariamu. Kaa naye wewe Mariamu. Sisi tuko na Yesu.
Sisi tuko na nani? Na Yesu, tumsikilize yeye. Haya sasa tumsikilize Mariamu.
Yeye
Nikamwambia Waislamu hivi, narudia tena mara pili kusema, mnaposema kuhusu habari za Allah, Waislamu mpime akili zenu vizuri. Leo mnaambiwa hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hakuwa na nani? Hakuwa na mke.
ana mke.
Sawa. Alafu na Mungu tena anamwendea Mariamu ampe mimba bila kuwa na mume. Yaani kwa wanawake watia mimba bila mume anaweza, ila yeye kuwa na mtoto bila kuwa mke hawezi. Si mtihani huo? Yaani yeye Mariamu kumpa mimba ameweza bila kuwa na nani? Na mume. Kaweza Allah. Ila yeye kuwa na mwana mpaka apate mke. Si mtihani huo? Si na Mungu mwenye uwezo yote. Msomaji, rudia Yakobo 1:8 Yakobo, soma baba.
Nipo.
Yakobo 1:18 Yakobo. Soma baba aya. Kuzaa kwa Mungu jamani, sio kwa ngono. Kwa tunaongea na Waislamu, sinaongea kuhusu uwezo wa Mungu wa kuzaa bila mwana, wao wanakoma Mungu ana mwana kwa sababu mke hana.
Kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Jamani, sio kwa ngono, kwa neno la kweli, sio kwa ngono. Sinaongea kuhusu neno la kweli, nyinyi mnawaza kuhusu ngono. Hatuwezi tukaelewana. Andiko muda umekwisha. Asante wazee wa ngono.